Kulitaja na sitakaa sana pale. Jambo la nne ambalo linalosababisha majaribu ama linalo majaribu yanayoleta tunapokubali kuingia katika yale majaribu ni uasi. Uasi. Mtu yeyote ambaye anajaribiwa na anakubaliana na lile jaribu anakuwa muasi. Anakuwa muasi. Mtu akijaribiwa kutokwenda kanisani, amekuwa na utaratibu wa kwenda kanisani, amekuwa na utaratibu wa maombi, amekuwa na utaratibu wa kusoma neno, lakini ghafla akaanza kujisikia, hata nisiposoma nitasoma kesho, hata nisipoenda leo nitaenda kesho, tena si nimekuwa huko, kwani lazima tena niende leo? Anakuwa muasi. Mtu ambaye ameacha tabia nzuri aliyokuwa nayo akaanza kufuata njia nyingine, amekengeuka, yule mtu amekuwa muasi. Amekuwa muasi. Kitu ambacho kilichoanza kama wazo, kitu ambacho kilianza kama idea fulani, kinapoimarika kinakuja ikawa tabia. Ilianza wazo ya kwamba wacha nionje tu nisikie inaonjaje, wacha nionje tu nisikie vile nitakavyosikia, sitarudi tena, mara moja tu, wacha nionje. Ilianza kama wazo, baadaye inakuja kuwa ni tabia, inakuja kuwa uraibu. Uraibu Kiingereza wanasema ni addiction. Addiction ni kitu ambacho kimekukaba, ni kitu kimekushika, hauwezi kukiacha, hauwezi kuishi bila, kwa sababu tayari umekifanya ukazoea kufanya kidogo kidogo. Baadaye leo hii kuna mtu ambaye anajua athari za kuvuta. Tumefundishwa mpaka shuleni ya kwamba uvutaji wa sigara unadhuru afya, na hata kama tunajua hivyo, tulisema wacha kwanza tusikie mtu akivuta anasikiaje, akuvuta tu nitaacha. Alafu baadaye ulipoendelea hivyo ukasikia inadai sasa, maana ule uraibu unaanza kudai vitu ambavyo unafanya mwingine hata si kwamba anapenda. Mtu anasema wacha nionje tu pombe nisikie inaonjaje. Anakunywa kidogo, anaambiwa wewe, anasema hakuna kitu nilisikia. Anaambiwa uliongeza kidogo, ulikunywa chupa moja, kunywa mbili. Anaenda anakunywa mbili. Baadaye kuna siku utampata amekanyaga kireti nzima akisema leta kama vile tulivyo. Alianza kidogo kidogo, wazo inaojange, mtu anahisiji akishameza moja. Baadaye unakuta anajaribu sasa, sitakunywa tena, hii kitu imeniharibia muda, hii kitu imeniharibia uchumi, hii kitu imeharibu ndoa yangu. Lakini sasa imembana, imemkamata, imemshika, kwa sababu alianza kidogo, sasa amekuwa muasi, muasi kabisa. Tunajaribiwa wakati tunapo, hebu tusome hili liweze kujieleza vizuri katika Yakobo 1, Yakobo 1 mstari wa 14. Yakobo 1 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kila mmoja anajaribiwa na tamaa yake, huku akikokotwa, anavutwa na kudanganywa. Mstari wa 15 ya kwamba halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Kumbe ilianza tamaa, alafu ikaanza kukwambia pole pole, njoo pole pole, onja. Kumbe ikishashika mimba inazaa dhambi. Mbeleni ilikuwa tamaa, kabla haujachukua.
Hatua na kuitekeleza. Ilikuwa tamaa tu, halikuwa shida. Watoto nimeomba mnyamaze, watoto nimeomba msikize. Kwa hiyo mbeleni lilikuwa tu jaribu, tamaa, lakini wakati limekukokota ukajaribu kuangalia, nitaenda tu nikae hapo, mimi mwenyewe sitafanya, nitawaangalia tu. Nikawaambia vile nilivyokaa na ndugu zangu kwa baa, wao wanakunywa pombe, mimi nakunywa soda, wakanionya. Na kutoka siku waliponionya sijawahi rudi kwa baa. Kutoka mwaka wa 1989 sijakanyanga kwa baa. Kutoka mwaka wa 1989 sijakanyanga. Na nilikuwa ninaenda ninakaa tu, wanakunywa pombe na mimi nashika chupa yangu ya soda. Ukikaa wakati unapoona wanafanya, mimi sita dance, sitafanya, lakini nitakaa tu hapo nijienjoy, nifurahie, niangalie, nitazame. Baadaye utasema, yani utakuta kumbe ulianza kutikiza kichwa bila kujua. Ulianza kushabikia bila kujua. Baadaye ukanyanyuka na wewe mwenyewe ukaenda ukatafuta wako wako, ukamleta hapa, na si mke wako, lakini ulikuwa umesema naenda tu kuangalia. Ndio niwaambie ni hatari sana hivi vitu watu wanaenda kuangalia hivi picha za ngono, eti mtu tu ni kuangalia tu, ni kuangalia tu nione. Ni hatari kubwa sana kuangalia vitu ambavyo unajua sio halali. Baadaye mwenyewe utajipata kijaribu na wewe kujaribu uone matokeo ama uone mambo vile yanavyokuwa. Kwa hivyo mtu akishavutwa anatenda dhambi, ile dhambi ile anatenda dhambi, ile dhambi inazaa mauti. Sasa akamalizia akasema, ndugu zangu wapenzi, sidanganyike. Mimi nikwambie usidanganyike. Hiyo chupa ya pombe ambayo unaonjaonja iache mapema. Kuna wakati itakunasa, itakuacha maskini siku zote, itakuacha na athari za afya, itakuletea kansa, itavunja uhusiano wako na mwenzako, itakuharibia maisha, italeta mauti. Na mauti hayana mabadiliko. Mauti yakija basi ni hivyo. Nikusihi jiondoe mapema katika hiyo jaribu. Tutashindaje sasa majaribu? Tutayashindaje? Moja, njia tunavyoweza kushinda majaribu, kataa kukuwa intimidated. Ukatae kuogopeshwa. Eti oh, mbona nitajaribiwa? Watu wengi, kuna mtu anajisikia vibaya sana. Hata kuna mtu ataota ndoto usiku, aote aone amebeba kisu, anamdunga mwenzake, anamchoma kisu mwenzie, alafu akiamka anajisikia vibaya sana, ati niliona nimeinua kisu na mchoma baba yangu kisu, ama niliona nimelala nikaona nimeingia kwa baa ninakunywa, niliona. Ndugu zangu, haya ni mwanzo wa kuvutiwa vutiwa. Wakati mwingine tunapojaribiwa tunajisikia vibaya, tunajiuliza, mimi nimeokoka miaka hii yote alafu najipata kwa baa na kunywa. Ndugu yangu, majaribu ni kitu cha kukuambia hivi, majaribu ni compliment, ni kitu cha kutimiza ama ni kitu cha kutimiliza mambo ambayo yanafaa yatokee huko mbeleni. Kwa hivyo sio kitendo la sio matokeo halisi, ni jambo la kutimiliza, ni compliment, ni kitu cha kukwambia ya kwamba hili jambo linaweza likafanyika. Ni sign ya kwamba shetani anakuchukia. Unapopata unajaribiwa kusema uongo, unapopata unajaribiwa kutenda dhambi, hiyo inakwambia vile shetani anavyokushukia. Shetani alishukia Adamu na mkewe hata kuja na kuharibu uhusiano wao na Mungu.
Akaja akasababisha matengano kati ya Mungu na nao, akaleta mafarakano mpaka Mungu akawafukuza. Siku yoyote unapoona unajaribiwa, usiwe intimidated. Jua ya kwamba hapa shetani kweli amenichukia. Ni chuki unapoona unajaribiwa. Mtu yeyote ambaye anakuja na kukuletea jaribu, tunaweza fanya na hakuna mtu atajua. Jua shetani ametoka kwa sababu anakushukia, anataka kuhakikisha amekuangusha. Kwa hivyo uelewe kwamba jaribu ni dhihirisho ya kwamba shetani anakushukia. Tena ni alama, ni sign ya weakness na kuwa ulimwengu. Yani it is a sign of weakness or worldliness. Yani ni sign,
Ishara, ishara.
yeah? Ni ishara, asante sana. Ni ishara ya udhaifu na kuwa mtu wa kimwili. Unapoona unavutwa katika hayo majaribu, inakuonyesha vile udhaifu na ulimwengu ulivyo. Ukijaribiwa ujue kwamba hii inaonyesha vile udhaifu ulivyo. Maana mbona nijaribiwe na vitu ambavyo ni vinavyoleta mauti? Mbona nijaribiwe na kitu ambacho kinaweza kuja kuvunja ndoa yangu? Mbona nifanye kitu ambacho kinaweza kuharibu afya yangu? Mbona nifanye hivi kitu ambacho kinaweza kunileta nikaingia butimba? Mbona nifanye vitu ambavyo vinaweza kuharibu uchumi wangu? Hiyo inakuonyesha ishara ya udhaifu. Alafu ni kawaida sana mwanadamu yeyote ambaye anaishi kuanguka akarudi katika ulimwengu. Anaweza kuwa ni askofu, anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye tumemjua. Ni wangapi tumewajua waimbaji wanaoimba nyimbo za Injili, halafu baadaye unakuta mtu alitoka katika ile huduma, sasa anaimba nyimbo za kiulimwengu. Unampata amebadilika, amekuwa mlevi, amebadilika, amekuwa mtumiaji wa vitu ambavyo vinaharibu afya. Yaani mtu ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini sasa amekuwa mtumishi wa ulimwengu. Majaribu yanakuonyesha ya kwamba mtu yeyote katika ngazi yoyote anaweza akaanguka kwenye majaribu. Kwa hivyo usishangae ama ukavunjika moyo wakati unapojaribiwa. Bwana asifiwe. Usivunjike moyo wakati unapojaribiwa. Nitasoma andiko hilo likiwa la mwisho, maana naona muda wetu umeenda. Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana asifiwe. Jaribu halikuja isipokuwa yale ambayo yanawapata watu wote. Unapojaribiwa usifikiri ni wewe tu umejaribiwa. Majaribu unayojaribiwa nayo yanajaribu na watu wengine wote. Kwa hiyo unapojaribiwa ujue ya kwamba wenzako walijaribiwa lakini wakastahimili. Bwana asifiwe. Hawakuanguka. Usifikiri kwamba ni watu wa kiroho sana, walijaribiwa lakini wakasema hapana. Mwenzetu Yusufu ni mfano mzuri wa majaribu ya usherati ama uzinzi. Anapojaribiwa anamuuliza yule mama, ninawezaje kufanya dhambi kuu namna hii, nikamtenda Mungu dhambi kuu namna hii? Yaani aliangalia ile dhambi Na akamlinganisha Mungu, akasema siwezi kumfanya Mungu dhambi na kubwa namna hii. Kwa hivyo unapojaribiwa kufanya uzinzi, sio wewe tu, watu wote wanajaribiwa. Sasa ni wewe ujue namna ya kulishinda. Bwana asifiwe. Ni wewe ujue namna ya kulishinda. Anasema linapokuja jaribu, Mungu ni mwaminifu, hata acha ujaribiwe na jaribu ambalo hauwezi ukalishinda. Haleluya. Mungu hawezi kuashiria jaribu ambalo sio la kawaida. Jaribu litakalokuja kwako ni lile ambalo wewe na yeye mko mmewiana. Mungu anapima uwezo wako na anapima nguvu za lile jaribu. Anakuweka kwa skeli, anakuweka kwa mizani, anasema mwanangu, hili utalishinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja wetu anajaribiwa na majaribu ya kawaida, anajaribiwa na majaribu ambayo anaweza kuyashinda. Lakini akasema na sasa hata hivyo, huyo huyo Mungu akishaona kwamba unaweza, atakupatia njia ya kukimbia. Haleluya. Atakupatia njia ya kukimbia. Yusufu na mke wa Potifa walikuwa wawili ndani na hakukuwa na mtu mwingine. Biblia inasema alikuwa akifanya shughuli zake za ndani, na yule mwanamke akawa amemsihi siku nyingi akimuomba waweze kufanya dhambi na hii. Hii siku yule mwanamke akaamua sasa atamlazimisha na akamshika kwa nguvu. Yule baba akaashiria nguo yake ikabaki mikononi mwa yule mama na akakimbia. Japokuwa yule mwanamke alitumia ile nguo kama ushahidi ya kwamba yule mama yule mpendwa alitaka kutumia nguvu, lakini Mungu alimfanyia njia ya kuepuka. Ndio tunasoma leo, tunasoma kwa Biblia kuhusu ushindi wake. Kila mtu anapojaribiwa, kuna wakati, kuna mwanya Mungu anakuachianga ambapo unafika mahali unasema, na kweli hili ninafanya kweli ni sawa. Alafu kuna mahali unafikanga mahali unakuta ni kama hicho kitu hakiwa, yani ni kama kinachelewa. Alafu wewe unasema tena kimechelewa, kwa sababu Mungu alikuwa amekupatia nafasi ya kukiepuka. Wewe sasa ndiye utaanza kufuatilia, wewe ndiye utaanza kupiga simu, wewe ndiye utaanza kwenda, utachukua hatua za kwenda kutafuta. Mungu anakuachianga mlango wa kuepuka. Mungu anakuachia.